Saizi sijui.
Nakuja.
Lala, lala. Ukishika nafuta.
Basi basi.
Ukishika nafanyaje?
Nafuta.
Ah, hiyo umefuta. Rudi, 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 rudi.
Baba,
Hiki kiboko mpaka kiishe kwenye mwili wako.
Naomba nisamehe sitarudi.
Rudi, rudi. Wewe jinga kabisa wewe. Unajifanya wewe gwiji. Sasa kwa taarifa yako, hii ndio dawa yako sasa hivi. Ukileta ufedhuli ni fimbo tu, viboko tu. Leo nimekupiga na kiboko hiki. Siku nyingine haki ya Mungu na kupiga na kiboko changu cha asili. Jinga kabisa. Sasa Tamara.
Abe.
Huu mtandio tumfungue. Tumfunge na kamba madhubuti kwa sababu huyu lolote anaweza kufanya.
Sawa.
Wewe umefuata nini hapa? Eh? Hivyo kikongwe mtu mzima usijelewa. Unadhani kama unaweza ukawa na akili kunizidi mimi? Eh? Yaani ukafanya mipango yako ngakuacha tu. Kwa taarifa yako, kila unachokifanya nakijua. Na nikuambie tu, huwezi kufaulu kwenye mipango yako. Na huyu Sara lazima ni mziki ili wewe uweze kukosa kiti.
Sauda, sijawahi kufeli katika jambo langu, na hii ndio kafara yangu. Lazima nipate kiti. Yaani huwezi kuniharibia hata siku moja. Bandika bandua tunaenda.
Unanichekesha sana wewe kikongwe, unajidanganya. Yaani unajidanganya mchana kweupe. Yaani mimi Sauda nikiamua jambo langu siwezi kufeli. Na kwa taarifa yako nafanya haya yote makusudi kukuharibia tu ili mradi ukose kiti nikipate kiti mimi.
Lazima nipate kiti. Kwanza tunavyozidi kuchelewa ndio zile siku za 40 zinasogea. Nikikata ulimi. Ah, boss.
Unajidanganya sana wewe kikongwe. Hivi kwa unavyoniona unaona kama mimi mwenda wazimu sina akili kwamba nitajichelewesha mpaka 40 ifike? Siwezi fanya hivyo. Mimi ndo Sauda na siwezi kushindwa na kitu. Na nyie wote hamwezi kunisumbua. Kile kiti ni mali yangu mimi. Kwa taarifa yako nakupa hiyo.
Unazungumza na nani?
Mimi? Hapana, nilikuwa naongea na simu.
Ah. Sawa.
Aya, toka.
Hmm?
Nimesema toka. Toka!
Unanichukulia kama mtoto yani mimi? Nikarizie kweli, yani nikarizie kweli harusi na alafu ndo uzike?
Hivi wewe mtoto, kwa nini unanipanda kichwani?
Haiwezekani.
Wewe ni nani?
Shangazi, unanichukuliaje mimi? Unaniona kama mimi zote zawia? Nimesema hivi, sikubali harusi ifanyike kama mke wangu hajazikwa.
Wewe ni nani kwenye hii familia? Una cheo gani wewe? Yaani kila siku tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Kwa nini unanizungusha? Nimeshasema lazima ndoa ipite ndio tuzike mke wako. Alafu wewe Nilo, kwa nini unajitoa akili? Wewe si umesoma madrasa wewe? Unajua kabisa dini inasema kati ya ndoa na maiti ndoa ndio inatakiwa itangulie, kwa sababu aliyekufa kashakufa, hawezi kusikia chochote na haoni chochote.
Shangazi, nisikilize, nimesema hivi, sikubali harusi kama mke wangu hajazikwa.
Nini? Nini? Harusi lazima, lazima harusi, lazima.
Sikubali. Sikubali.
Pumbavu, lazima. Ni nani? Wewe ni nani?
Siwezi kukubali.
Ni nani huko nyuko?
Siwezi kukubali, wewe tamaa tu.
Ni nani? Mwangalie ni nani?
Kumekucha, kumewachea. Hivi nyinyi kwa nini kila siku nyinyi? Yaani hii familia hamuna dogo. Imefika wakati paka wanakijiji wote wamewatenga. Sasa tusikilizane. Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya kuendeleza marumbano yenu au ngumi zenu.
Kabisa.
Nimekuja hapa ili kutaka kujua taratibu za mazishi tu. Ili nikawa convince wanakijiji tuje tuchimbe kaburi tumstiri huyo marehemu. Si chengine.
Kabisa. Ile jambo zito mwenyekiti. Maisha hiyo. Ah, ujinga ujinga.
Wewe Sailata, huu mchezo kuja mwenyewe hapa nishakukataza. Na unajua kabisa mimi hapa naishi mwenyewe. Na hapa tulivyo tupo hatupo. Unanitakia nini Sailata?
We bado mtoto, unajua nini kuhusu hichi unachokiona? Nimekosea tena, na ndio maana niko hapa. Nahitaji msaada wako mkuu,
Kafara yako umeitia dosari mwenyewe. Tatizo unapenda kurupuka. Nishakukataza mambo ya kurupuka.
na ndio maana niko hapa. Nahitaji msaada wako mkuu.
Na kile kichanga ndio msaada wako wa mwisho uliosalia. Unapaswa ukilete kama kusafisha sadaka ya kafara yako. Hakikisha utumii nguvu kwenye kukipata hicho kichanga. Unapaswa utumie akili nyingi kabla mshindo hajakizika.
Damu ya faini nitalipia kwenye kikao cha majumuisho.
Hapa hazikwi mtu mpaka nimpate mjukuu wangu. Yaani mjukuu wangu nikimshika mkononi ndipo mtazika maiti yenu.
We mama, Mama Kabichi, mheshimu anayokuheshimu. Yaani nimesema kama wewe unanikata kichwa wewe nikate tu. Lakini Sara hatoki hapa.
Nilo, unataka nikutoe shingo? Mimi na ibara yangu 3:6 mstari wa 7. Huruma sio malezi. Sina huruma mimi. Mpumbavu wewe. Namtaka mjukuu wangu. Tena namtaka sasa hivi. Nikimpata tumtazika, lakini vinginevyo mtaondoka wote hapa. Pumbavu nini? Ibara yangu mimi ni 3:6 mstari wa 7. Huruma sio malezi. Wewe pumbavu ni?
We mama, stop, kadi tatu. Uko kwenye uwanja wangu, jiheshimu. Tena jiheshimu ni kuheshimu. Ukija kwenye uwanja wangu, silaha yako pembeni. Alafu mtu mzima wewe usiyekuwa na haya, kibibi kilichojikomalia. Eh? Yaani unajitekenya mwenyewe afu unacheka mwenyewe. Mbona unachekesha waliolala? Eh? Unamuuliza mtoto wako, unamuuliza mjukuu wako kwenye uwanja wangu. Mjukuu wako hapa amefuata nini? Eh? Kama ni wanao sana tumemkuta kwako. Mjukuu hapa amefuata nini? Hilo swali la mjukuu nikuulize mimi. Yule mjukuu ni wa kwangu mimi, yuko wapi? Sio hilo swali uniulize mimi, mpumbavu wewe.
Alafu wewe Usijifanye unajua kuchonga sana wakati sio fundi seremala.
nini?
Unasikia wewe? Eh? Mimi namtaka mtoto hapa. Kama hakuna mtoto, hey, hakuna kuzika. Tena alafu unyamaze kimya. Siri zako nazijua nyingi sana. Kuna vitu vinacheza singeli.
Kwenda wewe.
Sikilize tena, unisikilize kwa makini wewe miguvu ukweni. Hapa lazima mjukuu wangu nimpate ndipo mzike. Sijui unanielewa wewe?
Kwenda bwana mwana, kwenda wewe. Siri siri. Siri sirini. Sikiliza nikwambie kitu. Huwezi kunitisha wala kumtishia nyau huko kwenye uwanja wangu. Alafu nikwambie mama, unatakiwa mtu mzima ujielewe na akili yako ikomae. Tena ikomae hapa hapo kwangu. Upo kwangu, kumbuka.
Hebu ngoja kwanza. Unajua nachozungumza Mama Kabichi ni point. Yaani yuko sahihi kabisa. Sara ana mtoto, lakini toka amefariki hatumuoni mtoto wake yuko wapi.
Swadakta mwenyekiti. Sara, tunamwongea vizuri. Sara alikuwa na mtoto. Lakini kumbuka, Sara tumemkuta kwa mama yake. Sasa muulize huyo Zwamwamwa, kichwa bongo lala, mjukuu wake yuko wapi? Alafu sio mjukuu wake tu, yule ni mjukuu wangu mimi. Sijui unaelewa vizuri. Wewe bibi kizee, huyo mjukuu yuko wapi? Eh? Kwa hiyo una change gia angani. Umekuja na staili nyingine yani. Hala, umegada bibi. Aibu utaona wewe mwaka huu.
Kwangu mwenyekiti, nataka mjukuu.
Basi. Mama Kabichi, wewe mtu mzima, usifanye hivyo mbele za watu, kulia hapa inakuwa sio kitu kizuri. Hebu kaza moyo mama yangu.
Mwenyekiti, mjukuu wangu yani kuwa naye hapa ni lazima, vinginevyo hapa hazikwi mtu.
Mama, jitahidi kunyamaza, usilie msibani, kaza.
Tabibu wangu, karibu chai.
Si salama.